Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa Issa Azam amefunguka sababu kubwa zaidi za Diamond kujitoa kwa ZUCHU, lakini pia sio Diamond pekee kujitoa kwa ZUCHU, bali Diamond kuweza kujitoa kwa wasanii wengine na watu wengine ambao wamekuwa wakimzunguka. Sasa yote haya yamekuja kutokana na vitu ambavyo Diamond amevifanya, likiwemo zawadi la gari ambalo limetolewa na DIAMOND_PLATNUMZ siku ya jana. Issa Azam tayari alikuwa ameshazungumzia yote haya kinaga ubaga pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Sasa ambacho mimi ningependa ukisikie ni juu ya nini ambacho kinasababisha Diamond kuweza kujitoa kwa ajili ya ZUCHU, lakini pia Diamond kuweza kujitoa kwa ajili ya maisha yote ya watu ambao wamekuwa wakimzunguka. Hebu sikiliza hizi sababu za msingi ambazo Issa Azam anatudokeza na ambazo huenda ndo chanzo kikubwa zaidi cha yeye kuweza kumzawadia ZUCHU zawadi ya gari jipya.
Kumpa heshima.
Issa Azam ni miongoni mwa watu ambao tunawaheshimu sana kwenye upande wa utetezi linapokuja jambo ambalo linakuwa linamshusha DIAMOND_PLATNUMZ. Kwa upande wako wewe, bwana Mwana HAS_BILLION, tunaendelea. Kwa upande wako wewe Issa Azam, ni kitu gani ambacho huwa kinakupa nguvu kila siku kuendelea kupambana?
Cha kwanza Diamond ni mtu ambaye anapenda sana mashabiki zake. Na Diamond ni mtu ambaye yuko radhi ajitoe kwako akusaidie yeye akose.
Okay.
Kwa hiyo ni msanii ambaye kwanza anza kuacha show kwa ajili tu tiketi ya madensa haijatumwa. Kwa hiyo hakuna Dar es Salaam hicho kitu.
Bwana.
Yaani kwamba unapigiwa simu ya UK kwamba bei ni hii lakini madensa wasiondoke. Sasa yeye anaamua kwamba kama madensa wangu hawaendi basi namisha usifanye.
Na mimi sifanye.
Ambao wasanii wengine hawawezi hicho kitu. Kwanza anajiangalia yeye tu. Ndio maana hawaendi mbali. Na Diamond hawezi kushuka kwa sababu nyuma ana umati mkubwa ambao una familia. Yaani kina sisi, mimi na mke na watoto watano. Nakula kupitia yeye. Mavazi, sehemu, heshima, maenda kwenda China, Dubai kwa sababu yake. Naingia sehemu kwa sababu yake. Hapo unanioje kwa sababu ya Mondi. Bila Mondi ungenijulia wapi? Ungenionea wapi? Kwani mtu ambaye Allah mfanyie pesa ajitoa sana sisi kwetu, na ndio maana ZUCHU amekuwa msanii mkubwa sana wa kike. Na wasipoangalia wadada zetu ambao watangulia
Kuna hatari.
wamwache, yani ZUCHU wamwache kidogo. Sababu ana miezi mitatu, leo saa 3 tiketi ziliisha. Ana miezi mitatu, leo saa 3 tiketi ziliisha. Kwa hiyo
Bwana, niko na Issa Azam miongoni mwa watu ambao ni fans wazuri wa WCB, lakini ni family ya WCB, lakini pia niko na
Moja. Huyu bwana ukisema fans unamkosea. Mimi hapa nakurekebisha kidogo. Huyu sio fans ndugu yangu.
Bwana.
Huyu ni familia.
Bosi nisamee bwana.
Mwanafamilia.
Yaani huyu ni familia mzee. Huyu sio fans hata kidogo. Unajua Chibu ana watu wake ambao wanaangalia kwamba anajua kabisa huyu yuko real, huyu haipo real, anataka atumie tu platform labda. Umeelewa? Kwa hiyo Issa ni miongoni mwa watu ambao Chibu anaamini kabisa wako real, wana love na yeye. Yaani Issa na mimi tumetofautiana padogo sana. Babu mimi kuna sehemu nyingine natukanwa, kuna media sipigwi nyimbo zangu, lakini mimi nilikubali kuwa rangio, sikutaka kuwa kijivu, nilikubali nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Bwana, noma. Oye.
Umeelewa vizuri? Babu ukiwa kijivu maana yake ukienda kule unakuogopa. Ukatumwa nini? Maana unaendaga kule. Na ukija huku pia unakuwa yani huwezi kuwa huku na huku. Kwa hiyo Issa na mimi tuliamua tukajilipua bwana, sisi ni WCB damu. Umeelewa?
Na ndio hapo ndo kuna utofauti wa chawa na kuwa rili.
Umetaka hujataka. Kwa hiyo yeah.
Chawa ni mtu ambaye anaomba.
Yeah.
Chawa ni mtu ambaye yuko sehemu kwa sababu ya kitu fulani.
Na kingine ambacho
Chawa ni mtu ambaye yani muda wote analia shida. Ila mtu ambaye akiwa real anapambana.
Bwana.
Huyo sio chawa.
Na kingine ambacho kijui, hata ile safari ya treni, huyu bwana ndio alitoa idea.
Bwana.
Sasa jamii, jiuliza Diamond ana washauri wangapi?
Lakini akamchagua Issa kuja kumshauri.
Bwana, nakumbuka Issa uliniambia kwamba kwanza ulipompa lile wazo mwanzo, nakumbuka Dula amenirudisha kule tupiga exclusive kuhusiana na hilo. By the way, naomba niseme hongera.
Nashukuru sana, ingawa ilikuwa ni ngumu sana kumshauri tajiri mawili.
Lakini
Anaweza akakupunguza kwamba unaita wewe. Unajua swala la kumshauri tajiri. Tajiri anakupunguza, huyu chizi kumbe.
Anaona kimbelembele.
Alafu lingine apate mawazo yako ni issue kubwa sana. Kwa hiyo bana, nilijitoa kwa sababu ya Tanzania.
Okay.
Kwa sababu mimi nasafiri sana, nikamwambia treni ni kama picnic au utaja kupapana matreni ya Kiswahili. Kwa hiyo hao walienjoy sana.
Wacha.
Bewa nane anaenda huko, anahamia huko, anaenda huku. Alafu treni hamna kuchimba dawa.
Bana, noma sana.
Ni kila kitu bomba. Kwa hiyo ni kama nyumba yani. Kwa hiyo walienjoy sana wasanii. Kwa hiyo ni safari ambayo hata Mondi mwenyewe ndege aliacha. Sasa kurudi mimi alinipa hela ya ndege sababu nilikuwa naye kazini. Na yeye itakuwa aje na ndege, lakini kwa furaha treni ikabidi arudi na treni yake.
Akapanda. E bwana, hayo ndo maneno ambayo Issa Azam ameyaongea kuhusiana na Diamond kujitoa kwa ZUCHU, Diamond kujitoa kwa wasanii wengine na Diamond kujitoa kwa watu wote ambao wamekuwa wakimzunguka, hata Issa Azam mwenyewe namna ambavyo amekuwa akilisha familia yake pamoja na ye mwenyewe kuendesha maisha yake mengine. Sasa kwa hicho ambacho umekisikia wewe mwana HAS_BILLION, niambie ni nini ambacho wewe unaweza ukamzungumzia Diamond kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia namna ambavyo mfumo wake wa maisha umekuwa ukiendeshwa. I'm out.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.